Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona majino mbere yake, tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo? Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ? Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra? Mungu ni mwema na kila wakati. Nataka kumshukuru Mungu siku hii ya leo. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, aka Riggy G, and the Truthful Man, we want to thank you so much. Tondu ona nĩ ũkĩrokire Kiambu tene, gwĩ kũroka gũkĩrĩte kũrara, na mũndũ arokaga kũndũ endetwo. So we know that you know we love you. This is where you had to be here that early. Kũndũ mũndũ atendetwo ndarokaga tondũ nĩ arigagwo ũrĩa gũgũthiĩ, and we really want to thank you so much. Thank you so much also the church, wachungaji, asante sana. Area Dean Gitau, thank you so much for preaching to us very well this morning. Nakumbuka ya kwamba ulituambia kigongona nĩ kĩaragia. Reverend Gitau is a good friend of ours. Reverend Gitau niĩ nĩ andũgamĩrĩire ũhiki e kamwana kanini raini-inĩ na hau thutha, rĩu mwanyona mũkona mĩaka ndĩ nayo, arĩ kamũndũ kanini na hau thutha, na rĩu nĩ atũhunjĩria wega mũno. And one thing I want to quote that Reverend Gitau preached this morning nĩ ũhoro wa kĩgongona, atĩ kĩgongona nĩ kĩrĩ kĩrathimo, nĩ kĩrĩ kĩrumi, na nĩ gĩkiraga ki, gĩkerwo kĩgongona no rikiki, no rikiki, gĩgakira ki, gĩgakira ki, gĩkaga kwaria. Na nĩngwenda kwĩra, nataka niseme hivi kwa Kiswahili, nataka niseme ya kwamba mchungaji ametuambia juu ya madhabahu, na mimi mume wangu alikuwa mchungaji katika parish hii, na kwa hivyo mwanzo mwanzo wa kanisa hii hata sisi tumelijenga. Service yetu tuliyofanya ya mwisho hapa ndio atolewe hapa, ilikuwa service ya kuzika mama ambaye kanisa limejengwa hapa kwake, mama ambaye ndiye mwenye hao watoto wamesimama hapa, familia ya Njoka. That was the last service we had here, tulipozika mama yao whose strongest desire was hili kanisa limalizike. Na kwa sababu haijachukua miaka mingi kumaliza hizo kanisa, Reverend Waweru, I salute you for honoring that lady. Alipokuwa mzee sana, alikuwa anaomba ya kwamba ombi moja ni ya kwamba hili kanisa limalizike, kiasi ya kwamba tulipomtoa mochari tulimleta hapa kwanza, na kanisa halikuwa limekamilika, na tukaahidi ya kwamba tutamaliza hili kanisa. And thank you so much, Reverend Waweru, for honoring that lady and making sure that the church is complete in a span of less than 5 years. It must be less than that. Kwa hivyo tunataka kushukuru, lakini kwa madhabahu tumeambiwa yananena. Our deputy president amekuwa akiongea sana kuhusu pombe. Kazi ile nyingine imeachwa kwa governor na county commissioner ya kuhakikisha ya kwamba hii pombe inamalizika katika mitaani kwetu. Challenge ile ningependa tu kupatia county government ni ya kwamba bwana governor, liquor board yako haifanyi kazi mzuri, wanaruhusu pombe bado kwa estate. So governor, ukiangalia hao watu wako wa liquor board sio watu wazuri sana, kwa sababu hawajatutolea pombe kwa estate. Pombe zirudishwe kwa barabara, wale wanaenda kunywa waende wakakunywa kwa barabara, lakini kwa estate mahali watu wanalelea watoto. And an example I would give ni hapa Kihunguro, kuna pombe nyingi sana ndani ya estate, na hapa Ruiru kwote na mahali kwingine hata Kabete. Tukiondolewa hizo baa na zipelekwa huko nje, tutashukuru Mungu. Na wakifanya hiyo kazi, niĩ na niĩ ngĩruta wakwa wakora ndĩraruta nĩ wakwĩra atumia metĩkĩre andũ aya. Atumia andũ aya nĩ matũrĩte bara ihinda iraihu makĩnyua njohi, no nĩ ndĩrera deputy president ona matiga kũnyua matiramenya kana megũthiĩ kũ, tondũ kũrĩa nakuo mama nĩ endire Jesu na ndĩrahota gũikarania na mũrebi. Rĩu nĩ ndĩrenda gũthaitha atumia waku acoka mamwĩtĩkĩre. Na ngera atumia, deputy president nĩ ngoretwo ngĩra atumia mũndũ ũyũ no akorwo ndarĩ maũndũ maingĩ agwĩkĩire, nĩ aregire gũthomithia ciana, ndarĩhaga nyũmba, Ndagũraga irio, no kũrĩ kaũndũ ka bata agwĩkire, gũkwenda gũkũrehe gwake, gũgũciarĩra twana kamwe twĩrĩ tũtatũ, na ndũrĩ ona kamwe ũrĩhaga, mũtungate tu nĩ ũndũ wa ũndũ oro ũcio tu, uge tu tondũ nĩ agũtuire mami, ũndũ ũcio tũme ũmwĩtĩkĩre. I am praying for our son from the streets, tumetĩkĩre. Na ta ithuĩ ta thirikari ĩrĩa tũkĩrĩ kuo rĩu, we are also having programs. You have seen the programs of Mrs. Pastor Dorcas, the spouse to our deputy president, na kazi ile anafanya. Na pia sisi tumeanza kufanya short courses pia kupitia katika ofisi yetu ya Mama County. Tuna hizo pesa tunagawa ambazo ni za bursary. MCAs hapa ni mashahidi, saa ingine nimewakuwa hata kama ni kidogo na wawekea kidogo kidogo. Mtigie ora roho ya MCAs. Na wawekea kidogo kidogo, tunapambana nao hapo na tunaendelea kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo hawa vijana pia tunaendelea kuwaweka wakiwa katika hiyo program yetu. Na hivi karibuni pia ningetaka kusema serikali hii ya Kenya Kwanza pia imerudisha mpango ule ulikuwako wa kupeana sanitary towels, and as we speak za Kiambu County Commissioner, you are a witness, zimefika. Tunangojea shule zifunguliwe and the whole county will enjoy having the sanitary towels for the whole county, for all our students. Na mnajua hiyo program ilikwama, lakini sasa imerudishwa na hii serikali yetu ya Kenya Kwanza, na zetu za Kiambu zimefika, County Commissioner amezipokea na kwa hivyo zitaendelea hivyo. County Commissioner, hivyo umepokea sanitary towels, tafadhali upokee mwito pia wa kupambana na hawa watu wa pombe, kwa sababu pia there is yet much to be done kwa sababu ya hawa watu wa pombe. Na ya mwisho ile ningependa kuomba Deputy President ni kuhusu broti maguta maguta. Our Deputy President, ploti wewe najua unajua Kiambu. Ile area yote ilijengwa zamani wakati serikali hazikuwa zimeanza kuwa na mambo mengi hivi. Area hizo zote hazina flooding. Flooding imekuwa kwa hizi ploti maguta maguta because so much was not put into consideration. We need to look into it, and as our gone hero Professor Wangari Maathai said one time that nature will come fighting, and now nature has come. Na hakuna kitu nafaa kuambiwa, watu warudie vitabu zao zile tulisoma, tusome vile tuliambiwa kwa sayansi. Wale wanaendesha magari, ujue gari kuingia kwa maji mengi, hata kama umebeba nini inakuwa lighter na inaenda pande ile maji inaenda. Tafadhali wale watu wote tulisoma 844 na hiyo system nyingine, tusome notes vile mwalimu wa sayansi alisema, na utufikirie tukienda kuingia kwa maji, na especially watu wa nduthi tuwakumbushe ni makosa maji unapoona, hata kama ulikuwa umepita hapo asubuhi, usirudie hapo tena until you are very sure there is safety. Na hivyo tungependa kushukuru sana. Thank you so much our Deputy President for working with us, the people of Kiambu. Tuko na maneno mengi na vita nyingi na umezidi kutupenda. We want you to continue coming closer to us, putting us together, giving us an opportunity to discuss with you. Utukubali ili tuweze kufanya kazi tukiwa tunasikizana na tuweze kuendeleza hii kaunti yetu to the next level, because I know that you love us. Thank you so much for considering us and being here this morning. Mashua, Mheshimiwa Mashua amesema ya kwamba kwa nini ACK Deputy Governor anakuja. I would want to say and to assure you people who are here, the Deputy President will come where he is invited. Tualikeni, tumualike, he will come. Not that because amekuja ACK kwa sababu alialikwa. Wana PCA najua mko hapa, wa Catholic mko hapa, wadaro mwigũkũ, Deputy President nĩ athiaga kanitha ga Kũrinũ, mwatwĩra tũmũgĩre, we will bring him. Egũkũ ACK tondũ nĩo metanĩte. Inyuĩ mwetana, ma no tũkamũrehe. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Thank you very much.